Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Namshukuru Mungu kwa sababu ametupa wakati mzuri, wakati huu wa kujifunza pamoja. Majina yangu ninaitwa mtumishi wa Mungu Edward Bavuna, na niko hapa kukufundisha na kukukumbusha maneno ya Mungu. Tunamshukuru Mungu wakati huu ametupa somo zuri linalosema kusudi la nyakati katika maisha. Natamani tujifunze hapo kupitia maneno ya Mungu kutoka kwenye kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 8 na mstari wa 22. Nitasoma: muda nchi idumupo, majira ya kupanda na majira ya kuvuna, wakati wa baridi na wakati wa hali, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, mchana na usiku havitakoma. Biblia inazungumza kwamba majira katika ulimwengu, katika nchi hayatakoma. Kwa hiyo kuna wakati wa kaskazi, kuna wakati wa kusi, lakini kuna wakati tofauti tofauti, kuna masika, kuna kiangazi. Biblia inasema kwamba majira hayatakoma, majira hayataisha, majira hayatanyamaza, kwa sababu hayatanyamaza kwa sababu nchi inaendelea kuwepo. Nataka nikwambie mtakatifu wa Mungu kwamba majira tofauti tofauti kwenye maisha hayatanyamaza, hayatakoma. Natamani tuende tukajifunze kupitia Yusufu. Yusufu ni mtoto wa 11 wa mzee Yakobo. Huyu mtoto alipita kwenye nyakati tofauti tofauti kwenye maisha yake na nyakati tofauti zingine za huzuni. Nataka tuone wakati wa kwanza wa maisha yake. Wakati wa kwanza, ninapenda nitumie neno msimu, na Biblia inasema msimu wa kwanza wa maisha yake ulianza akiwa nyumbani kwao kama kijana wa kawaida kabisa. Lakini katika huo wakati wa kwanza ama msimu wa kwanza wa maisha yake, huyu Yusufu aliota ndoto. Kwa hiyo msimu wa kwanza kwenye maisha ni wa kuota ndoto. Mtakatifu wa Mungu, inawezekana unayo ndoto huko kwenye wakati una ndoto, ndoto ya mafanikio, ndoto ya huduma, ndoto ya maisha mazuri. Huo ni wakati wa kwanza wa kuota ndoto. Unapoota ndoto, sio kwamba ndoto zimetimia. Huo ni wakati tu ndoto zimeanza, na ndoto zinapoanza, kuna kitu kilitokea kwenye maisha ya huyu kijana, akaanza kushare ndoto na ndugu zake. Oh, natamani uelewe kwamba si kila mtu unaweza ukashare ndoto pamoja na yeye. Kuna watu utazungumza nao na kushare nao ndoto hawatakuelewa. Ndoto za Mungu hazieleweki. Baba wa huyu kijana hakuelewa ndoto ambayo kijana amepewa. Vijana na ndugu zake hawakuelewa zile ndoto ambayo Mungu amewapa. Nataka nikuambie, ndoto ulionayo, pengine mchungaji wako anaweza asielewe, pengine ndugu zako wanaweza wasielewe, pengine wazazi wako wanaweza wasielewe. Huo ni wakati wa muhimu sana kwenye maisha yako. Ni wakati wa Mungu kukupa ndoto, na unapopewa ndoto unapaswa uishike ile ndoto, na unapoishika ndoto, ndoto itakupeleka kwenye msimu mwingine wa maisha. Nataka nikwambie, kila msimu mpya kwenye maisha unakuja na changamoto tofauti. Changamoto za msimu zinakuja kwa sababu kuna kitu umebebeshwa ndani yako, kuna ndoto umebebeshwa kwenye maisha yako. Yusufu akapata msimu mpya ulioamliwa na ile ndoto aliyokuwa nayo. Msimu mpya wa pili kwenye maisha ya Yusufu ni msimu ambao Yusufu amekamatwa na kaka zake, wamemuweka kwenye shimo, wamemuweka kwenye kisima. Walimuweka kwenye kisima wakitamani kunyamazisha ndoto zake, kunyamazisha maono yake, kunyamazisha malengo yake. Inawezekana kuna watu kwenye maisha wamekuweka chini wakitaka kunyamazisha ile ndoto ambayo Mungu ameanzisha ndani yako. Oh, madam ni Mungu ameweka hiyo ndoto, nataka nikwambie hiyo ndoto haitanyamaza. Kwa hiyo kwenye msimu huu wa pili wa maisha ya huyu kijana, anawekwa chini, anawekwa kwenye tundu, anawekwa kwenye shimo. Pamoja na kwamba amewekwa kwenye shimo, lakini ndoto haijafa, lakini ndoto haijazimia, lakini ndoto haijapotea. Baadaye anatolewa kutoka kwenye shimo, anauzwa utumwani. Tunayaona maisha ya Yusufu, mtu mwenye ndoto kubwa, mtu mwenye ndoto kuu, lakini anapelekwa kwenye utumwa.
Kama mfanyakazi. Oh, nataka nikwambie ndoto inaweza ikakupeleka huko. Kuna msimu kwenye maisha yako ni wawewe kwenda utumwani. Kwenye msimu kwenye maisha yako utakuwa ni wa kukataliwa. Nataka nikutie moyo wakati huu kwamba Mungu huyo huyo aliyekupa ndoto hajasinzia, hajachoka, hajalala. Msimu wa kwanza wa Yusufu unalazimishwa na kukataliwa na ndugu zake. Ndugu zake walipomkataa Yusufu wakamsukuma kwenye msimu mwingine wa pili wa maisha yake. Nataka nikuambie kwenye kila msimu wa maisha yako liko kusudi. Inawezekana uko kwenye msimu wa kukataliwa, lakini huo msimu wa kukataliwa unalo kusudi la kukupeleka kwenye hatima fulani, kukupeleka kwenye msimu mwingine ambao Mungu anauruhusu kwenye maisha yako. Jambo linalokupata mtakatifu wa Mungu alikupati kwa bahati mbaya, linakupata kwa makusudi ya Mungu. Kwa hiyo Yusufu wakati anatupwa kwenye shimo hakujisikia vizuri. Wakati Yusufu anapelekwa kwenye mnada wa kuuza watumwa hakujisikia vizuri, lakini kwenye mnada wa kuuza watumwa Mungu alikuwa ameweka kusudi ili afikie hatima, ili afikie lile kusudi ni lazima apite kwenye njia ya kuwa kwenye shimo, apite kwenye njia ya kuuzwa kama bidhaa. Ndipo Yusufu anauzwa na kupelekwa kwa Potifa, anakuwa mfanyakazi na baraka zinaanza kuonekana kwa Yusufu. Yusufu pengine baraka za kuwa mfanyakazi mzuri na anayeheshimika kwa nyumba ya Potifa zinaweza zikamfanya Yusufu akasahau kusudi alilopewa. Inawezekana kuna baraka kwenye maisha yako zinafanya usahau wito ulionao. Kuna baraka kwenye maisha ambazo zinafanya usahau kusudi ambalo Mungu amekupa. Inawezekana unakula vizuri, unavaa vizuri, lakini kusudi kwenye maisha yako sio kula na kuvaa vizuri, liko kusudi ambalo Mungu amelikusudia. Kwa hiyo baraka unazozipata kwenye msimu wa pili wa maisha yako visikusababishe ukasahau kwamba unatakiwa uende mbele, kwamba unatakiwa ukimbie mbio za wokovu bila kuchoka na kulifikia lile kusudi. Maisha yakaendelea, Yusufu akakaa kwenye comfortable zone, mara ambapo akaridhika, maana kila kitu kipo, chakula kipo, usalama upo, nguo za kuvaa zipo, malazi yapo. Yusufu akasahau kwamba kuitwa kuwa mfanyakazi kwenye nyumba ya Potifa. Nataka nikuambie wewe haujaitwa na Mungu ili uwe mfanyakazi kwenye nyumba ya Potifa. Huko hapo ni kwa kusudi, huko hapo ni kwa muda tu, huko hapo kwamba ni njia ya kuelekea kule Mungu ametaka uende. Ninakuombea katika jina la Yesu, Mungu akutoe hapo ulipokaa. Inawezekana ni magereza itakuondoa hapo. Yusufu aliondolewa kwa kesi, kwa kutunza ushuhuda wake. Yusufu akaenda gerezani. Oh, natamani utoke hapo huo ambapo umeridhika, Mungu akuondoe hapo. Biblia inaniambia Yusufu akapewa kesi ya kubaka. Alipopewa kesi ya kubaka, akaondoka hapo na kwenda gerezani. Oh, gerezani ulikuwa ni wakati mzuri sana wa Yusufu. Namba moja, Yusufu alijifunza gerezani.